Ninakushukuru Mungu mwenye uweza. Sante Baba, ni wewe uliyekuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu huu ambayo kwayo watoto wako tunaishi. Ninakushukuru Baba kwa kuwa ni siku nyingine tena iliyokupendeza machoni pako, kwa kuwa ni wewe uliyesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, kwa saa hii na wakati huu tumekimbilia mbele ya uso wako. Saa imefika ukaunyoshe mkono wako kwa upya tena, ukaitue mizigo hiyo mabegani mwetu. Yamkini Baba, mizigo hiyo ni balaa, ni laana, ni nuksi, ni mikosi. Mizigo hiyo ni ajali, ni aibu, ni madeni, ni mauti kabla wakati wako. Hapana mwingine zaidi yako awezaye kuitua mizigo hiyo. Nasi tumekimbilia mbele ya uso wako sawa sawa na neno lako. Haitoshi, umesema njoni tusemezane, leteni hoja zenye nguvu. Baba, tumekuja kusemezana nawe, tumekuja wenye hoja zenye nguvu mbele zako. Usitupungukie, usituache siku hii ya leo. Ndani ya nyumba yako hii haujawahi kutupungukia, hata siku hii ya leo ukaunyoshe mkono wako kwa upya tena, ni ule mkono wa kuume wenye haki yako, ukatusaidie, ukatutie nguvu, ukatuvushe paka ng'ambo, ile ng'ambo ya asili ya maisha yetu. Ninakushukuru Baba kwa kuwa imekuwa nami, nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mmoja mwenye pumzi ya uhai akisema amen. Amen. Niombe sasa waimbaji wetu, chukue nafasi zenu sasa. Tuwashangilie wanapoenda kuketi. Ongeza makofi kwa ajili yao, na ongeza makofi ya shangwe kwa yule mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni saa ya kupokea kutoka kwa Bwana kile ambacho ametuandalia kwa ajili yetu siku hii ya leo. Amen, amen. Mtanisamehe, nimekuwa na kigugumizi kidogo kila ninapotaka kunyanyuka kuingia, naona kuna mvutano. Ilikuwa nijifunze pamoja nawe kwa habari ya kichwa cha somo ambacho kinasema sumu iletayo mauti, lakini haikumpendeza Bwana siku hii ya leo. Nikaona bado nang'ang'anizwa nibaki eneo moja ambalo linahusu kibali. Linahusu nini? Linahusu nini? Kila nikimsihi Bwana naona inakataa. Sasa badala ya kujifunza mimi na wewe juu ya sumu iletayo mauti, tutajifunza kwa pamoja kwa habari ya kibali. Sasa naomba uniazime masikio yako kwa dakika chache kuliko ambavyo ulivyowahi kuniazima. Niazime masikio yako kwa usikivu wa dakika chache zilizopo mbele yetu, tuone vile ambavyo Mungu atakwenda kutusaidia hilo eneo linalohusu kibali. Amen, amen. Amen, amen. Lakini pili, nichukue nafasi hii kukukaribisha uliye mgeni. Nyumba hii inawapenda wageni, ujisikie uko ndani ya nyumba ya Mungu Yehova. Amen, amen. Uliye mgeni, uliye mwenyeji, karibu uwe na amani na ujisikie uko ndani ya nyumba ya Mungu Yehova. Kuna kitu hapa, kwa nini Mungu ameendelea kunifanya nibaki hapa? Kwenye Biblia kuna mahala imeandikwa mawazo ya mwanadamu, mawazo yetu sisi si mawazo yake, wala zile njia zetu sisi sio njia zake. Wakati nang'ang'ana nijifunze na wewe eneo la sumu iletayo mauti, akaniambia, mwanangu, hapana, inawezekana kuna wawili watatu, kama si wote, Mungu anataka wasaidie hilo eneo. Amen, amen. Ndio maana nimekuomba kwa dakika chache niazime tu masikio yako, tamuona Bwana atakavyokwenda kutusaidia. Sasa bila kupoteza muda, naomba tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21 na wa 22. 21 mpaka ule wa 22. Imeandikwa hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Nitarudia, imeandikwa hivi: Bwana akawa pamoja na Yusufu, Mungu akawa pamoja na Yusufu. Baada ya kuwa pamoja naye, neno la Mungu linasema akamfadhili Yusufu. Baada ya hapo akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mungu akampa Yusufu kibali machoni pa mkuu wa gereza. Ni neno la Mungu linayasema hayo. Lakini haitoshi. Ule mstari wa 22 Biblia inasema mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa. Unaona, baada ya Bwana kuwa pamoja na Yusufu, baada ya Bwana kuwa pamoja na Yusufu, baada ya Bwana kumfadhili Yusufu akampa kibali. Biblia inasema akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Baada ya Yusufu kupata kibali machoni pa mkuu wa gereza, Biblia inasema, ndipo yule mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote ambao walikuwa wamefungwa gerezani. Kabla Bwana hajamfadhili Yusufu, kabla Bwana hajampa kibali Yusufu machoni pa mkuu wa gereza, hawa wafungwa hawakuwa mikononi mwa Yusufu. Tunaona wameweza kuwekwa mikononi mwa Yusufu kupitia mkuu wa gereza kwa ajili ya kile kibali ambacho alikipata Yusufu mbele ya mkuu wa gereza. Kwa hiyo kuna sehemu ya kujifunza kwamba mtu anapopata kibali, mtu anapopata kibali, mtu anapopata kibali eneo lolote linalohusu maisha yake, baada ya kupata kibali, mbele yake lipo jambo, ama kwa maneno mengine, mbele yake lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Huyu ni Yusufu. Kwa wale wanaosoma Biblia, ukifuatilia maisha ya Yusufu utaona namna alivyopita. Amepita kwenye mazingira magumu, kwenye vifungo mbalimbali, lakini ndani yake kulikuwa kuna kusudi fulani. Lakini baadaye, baada ya lile kusudi kuonekana, chanzo ilikuwa ni kibali. Alipopata kibali, kusudi lake likaanza kuonekana ama likaanza kudhihirika. Yusufu alishawahi kutupwa shimoni, sio na watu wa mbali, na ndugu wa karibu shimoni. Alishawahi kuuzwa, sio na watu wa mbali, ndugu, watu wa karibu. Akaelekea gerezani. Lakini Bwana alipomfadhili, kwa maana Mungu Yehova alipompa kibali machoni pa mkuu wa gereza, ndipo yule mkuu wa gereza akawaleta kwa pamoja, akawatia mikononi mwake wale wafungwa kwenye mikono ya Yusufu. Lakini mwanzo hawakuweza kuwa kwenye himaya, hawakuweza kuwa kwenye mikono ya Yusufu. Kwa nini? Kibali kilikuwa hakipo. Sasa kuna jambo la kujifunza katika maisha yetu ya hapa duniani. Mimi na wewe tuwasafiri, tunapita hapa, sio kwetu, lakini katika kusafiri kwetu, katika kupita kwetu, Mungu ameweka kusudi ndani ya kila mmoja. Ndani yako kuna kusudi fulani ambalo Mungu ameliweka, lakini wako wale mabwana wataabishaji, maadui ama watesi, wanapoliona lile kusudi wanasimama kinyume nalo, wakijua kabisa kusudi hili linaweza likamfanya mtu huyu afike mahala fulani, kusudi hili linaweza likamfanya mtu huyu atambulike paka mahala fulani, kusudi hili linaweza likamfanya mtu huyu ajulikane paka eneo gani. Wanaweza wakaona kwa namna zao. Sasa watakapoona lile kusudi likawa limefungwa kwa namna ya kishetani, ya kijini, ya kijoka, likawa limefungwa, kama kibali hakipo, na ili kusudi haliwezi kudhihirika. Kumbe wakati Yusufu yuko gerezani, alikaa na wafungwa kwa pamoja, Bila shaka hakuweza kujua hawa ambao unatumikia nao kifungo kwa pamoja, kuna saa inakuja, kuna wakati unakuja, kuna muda unakuja, huyu aliyeumba mbingu na nchi, huyu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ataachilia kibali juu yangu kwa yule mkuu wa gereza lile. Atakapoachilia kibali, hawa watakuwa mikononi mwangu. Bwana alipoachilia kibali, Bwana alipomfadhili na kuachilia kile kibali machoni pa yule mkuu wa gereza, moja kwa moja mkuu wa gereza akachukua hatua. Hakuambiwa. Mungu anaachilia kibali machoni pa mkuu wa gereza juu ya Yusufu. Hapo hapo mkuu wa gereza wale wafungwa anawaweka mikononi mwa Yusufu. Pana kitu cha kujifunza kwamba kibali kina mamlaka fulani, kibali kina nguvu fulani ya kukutoa mahala fulani na kukupeleka mahala fulani. Kibali kina nguvu, kibali kina mamlaka fulani ya kukufanya uliye chini ukawa juu, ya kukufanya usiyejulikana ukajulikana. Kibali kina nguvu. Unaweza, labda nitoe mfano, unaweza ukawa unasoma shule, sawa eh? Unapokuwa unasoma shule, Mungu ameweka kusudi fulani kupitia elimu unaisomea, kuna kusudi hapo. Lakini kama kibali hakipo, ni vigumu lile kusudi kudhihirika. Kwa hiyo unaweza ukawa unasoma shule, unakwenda shule, lakini kibali juu ya hiyo elimu unayoiendea, kibali juu ya hayo masomo unayoyasoma, kama kibali hakipo, kilishaondoka, kibali cha ufaulu, kibali cha ufaulu, kibali cha hakipo, kilishaondoka. Maana yake ni nini? Kuna kuwepo na kufeli, kufeli, kufeli. Nini? Eneo la kibali cha ufaulu wako hakipo. Kwa hiyo basi, ishu ya kibali, kama nilivyotangulia kusema awali, mimi na wewe tuwasafiri hapa. Je, ni maisha gani tunayaishi? Jaribu kuwaza eneo lolote lile unaloliishi katika maisha yako, kama sio upande wa elimu, kama sio upande wa kutafuta riziki kwa njia ya kazi, kuajiriwa ama kujiajiri, njia ya biashara, njia ya kilimo, njia ya ufugaji, hata njia ya huduma. Kama kibali hakipo, lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako haliwezi kudhihirika, haliwezi kufanya kazi, haliwezi kutendeka kabisa. Lakini kikija kibali, kusudi lako ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lile kusudi litaonekana. Yusufu alikuwa hajui, lakini anaishi na watu kwa pamoja, wanatumikia kifungo kwa pamoja, lakini kumbe kuna saa inakuja, watakuwa chini yake, watawekwa mikononi mwake, lakini kwa ajili ya kibali. Maana yake ni nini? Kibali, neno kibali, neno kibali ni neno moja tu lenye silabi tatu, kibali, lakini linabadilisha maisha ya mtu kwa muda mfupi sana. Kama kibali chako kikirudi, kibali chako ukikimiliki, kibali chako ukikitawala na kukiishi. Kibali kikiondolewa utahangaika, kikiondolewa utakuwa wa kulialia, Kitakaporudi utatoka kwenye kuhangaika, utatoka kwenye kulia. Kibali. Hebu sema maneno haya pamoja nami. Hebu sema: kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu nipate kibali machoni pako. Ninaomba Baba, mara hii tu nipate kibali machoni pako, nipate kibali machoni pako, mara hii tu, kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, mara hii tu nipate kibali machoni pako. Ni kile kibali cha afya yangu, ni kile kibali cha nyota yangu, ni kile kibali cha nyota yangu, ni kile kibali cha elimu yangu, ni kile kibali cha elimu yangu, cha huduma yangu, ni kile kibali cha kazi yangu. Ninaomba Baba, mara hii tu, naomba Baba, mara hii tu nipate kibali machoni pako, kile kibali cha safari, kile kibali cha utawala, kile kibali cha umiliki. Ninaomba Baba, mara hii tu nipate kibali machoni pako. Amen. Utanielewa, nina dakika chache nikiwa nateremka, utaelewa kwa nini niling'ang'anizwa niendelee kubaki hapo, na yuko ambaye Bwana kwa mkono wake atamuokoa na kibali chake atakiishi, na wale aliotaka awaweke mikononi mwake, kwenye mikono yake, watawekwa sawasawa na neno la Bwana. Iliwezekana hivyo kwa Yusufu, itawezekana na kwako pia. Embu tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Rutu 2 mstari wa 13. Nipate kibali. Somo langu, nipate kibali machoni pa Bwana. Nipate kibali. Somo langu, nipate kibali machoni pa Bwana. Nipate kibali. Imeandikwa hivi: ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako. Ndipo aliposema, Bwana wangu, ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako. Sasa ni Bwana gani ambaye anaombwa kibali hicho? Mimi namzungumzia Mungu Yehova. Namzungumzia Mungu, namzungumzia Mungu Yehova. Huyo ndio sisi tunayemwamini yeye kwamba saa imefika, nayo ni sasa, nipate kibali machoni pako. Huyu Rutu anamsihi bwana wake, anamwambia kwa kuwa umeuburudisha moyo wangu, na mimi si kama mmojawapo wa hao wajakazi wako, mara hii tu nipate kibali machoni pako. Kumbe neno kibali lina maana kubwa juu ya maisha ya mwanadamu ama juu ya maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Unaweza ukawa unafanya kazi, unaweza ukawa unajishughulisha, ama unaweza ukawa unafanya biashara mahala popote pale, eneo lolote lile, lakini kibali hakipo, kibali hakipo, kibali hakipo.
Kama kibali hakipo, kama kibali hakipo, narudia, kama kibali hakipo, chochote kile ambacho unakifanya hakiwezi kikafanikiwa 100% kabisa. Narudia, kama kibali hakipo, chochote kile unachokifanya kwenye maisha yako hakiwezi kikadhihirika kwa 100%. Nini? Kibali hakipo. Kiko wapi? Kwa kawaida, narudia tena kusema kwamba kila unayemuona ana kusudi ndani yake. Hata mimi unayeniona nimesimama hapa hivi leo, lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Vivyo hivyo hata kwako wewe ambaye umeketi hapo, kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Lakini kama kibali hakipo, lile kusudi ni ngumu kudhihirika. Kama kibali hakipo, narudia tena, kama kibali hakipo, lile kusudi ambalo limewekwa ndani yako ni ngumu kudhihirika. Mungu ameweka kusudi uwe mfanyabiashara mashuhuri aidha Afrika Mashariki na Kati, lakini hilo kusudi la wewe kuwa mfanyabiashara, kibali cha biashara hakipo, hilo kusudi la biashara haliwezi kudhihirika. Ni kweli unaweza ukawa unafanya biashara, lakini kuna mapooza ndani yake, lakini kuna kupata na kupoteza ndani yake, lakini kuna utasa ndani yake, lakini kuna chuma ulete ndani yake. Nini? Kibali hakipo. Ndio maana unayaona makwazo ya namna hiyo. Mbona napata na kupoteza? Mbona kuna kuzaa mapooza? Mbona kuna chuma ulete ndani yake? Mbona kuna utasa ndani yake? Nini? Kibali hakipo. Kila kusudi ambalo wewe unaliishi na kulifanya, jua kwamba lina kibali. Kibali kikiwa hakipo, lile kusudi ni ngumu kudhihirika. Naeleweka? Mnanielewa elewa? Najaribu kufundisha ili tutakapoanza kudai, ili tutakapoanza kusii na kumsii Bwana kwamba nipate kibali machoni pako, lakini ni kibali cha nini? Unajua maisha unayoyapitia na unayoyaishi kwa sasa. Je, nafanya kazi? Mimi ni mkulima ardhi? Mimi ni mfugaji? Mimi nasoma? Nafanya nini kupitia kile ninachokiishi, ninachokifanya? Bwana, nipate kibali machoni pako. Kibali kikija, kibali kikija, kibali kikija, kibali kikija, kusudi lako linadhihirika. Kusudi lako linafanyaje? Kusudi lako linafanyaje? Itokanayo na ile biashara, ashike fedha hiyo itokanayo na ile biashara. Kama kujenga akajenge, kama kuendesha akaendeshe, kama kusomesha akasomeshe. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, achia, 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 achia. Naongea nayo sasa, naongea nayo sasa. Wewe ni roho tu, wewe ni roho tu, wewe ni roho tu. Una masikio, sauti hii unaisikia, sauti hii unaisikia, na kuagiza mahala pako ni shimoni. Mahala pako ni shimoni. Itazame, usifumbe macho. Unapoangalia chini, najieneza nipo. Mahala ambapo macho yako yatatazama nipo. Mahala ambapo macho yako yanatazama nipo. Mahala ambapo macho yako yanatazama nipo. Najieneza 100%, najieneza. Unapotazama nipo, unapotazama nipo. Kibali kinarudi hicho, kibali kinarudi hicho, kibali kinarudi hicho, kinarudi mahala ambapo macho yako yanatazama nipo kwa 100%, nipo kwa 100%. Naipeleka shimoni, naipeleka shimoni, naipeleka shimoni.
Nenda, nenda, hii ni amri, hii ni amri, nenda, nenda, afanikiwe kupitia hiyo biashara. Hicho kibali ukiishi, hicho kibali ukiishi, mikono hiyo ikajenge nyumba ya kwanza, ikajenge nyumba ya pili, ikajenge nyumba ya tatu. Na achilia, na achilia, na achilia, na achilia nguvu ya kibali, nguvu ya kibali, nguvu ya kibali, nguvu ya kibali kupitia biashara yako. Ushike, ushike. Mwanaume yoyote, jini mwanaume, jini mwanaume, jini mwanaume, jini mwanaume, jini mwanaume, naongea na wewe sasa. Wewe ni roho tu, una masikio, itii mamlaka. Huna mamlaka ya kuzuia hicho kibali, huna mamlaka ya kuzuia hicho kibali. Mikono hiyo inatakiwa ifanye biashara, mikono hiyo inatakiwa ishike fedha kupitia biashara hiyo, ishike fedha kupitia biashara hiyo. Na mimi natamka kwa mamlaka niliyopewa, ni mamlaka pekee ya jina la Yesu, ni mamlaka pekee ya jina la Yesu. Kuanzia saa hii mikono hiyo ipokee kibali cha kufanya biashara na kushika fedha, kibali cha kufanya biashara na kushika fedha, kibali cha kufanya biashara na kushika fedha. Asema Bwana, ile roho ya kupata na kupoteza haimo tena ndani yako, ile roho ya kuzama poza haimo tena ndani yako, ile roho ya kupata na kupoteza, ile roho ya utasa na chuma ulete haipo tena ndani yako. Kuanzia saa hii natangaza ulimwengu wa roho, natangaza ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, natangaza ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Kile kilio, kile kilio kitokanacho na hasara ya biashara ile, kile kilio kitokanacho na hasara ya ile biashara, kilio kile, kilio kile ndiyo mwisho. Naongea na wakala wewe mwanadamu, naongea na wewe mwanadamu, nanena na wewe sasa, nanena na wewe sasa. Ndio mwisho wake wa kulia, ndio mwisho wake wa kulia, ndio mwisho wake wa kulia. Na umimina moto moja chini ya nyayo za miguu yako, chini ya nyayo za miguu yako. Hutaweza kustahimili kwenye hiyo ardhi. Na mimina moto wa damu ya Yesu chini ya nyayo za miguu yako moja, chini ya nyayo za miguu yako mbili, chini ya nyayo za miguu yako tatu. Hutaweza kustahimili, hutaweza kustahimili moto huo, hutaweza. Na mimina moto, na mimina moto chini ya nyayo za miguu yako, chini ya nyayo za miguu yako, chini ya nyayo za miguu yako. Hutaweza kustahimili, hutaweza kustahimili. Achia kibali hicho, achia kibali hicho. Naongea na wewe, naongea na wewe pia, wewe, wewe. Na achilia moto chini ya nyayo hizo, na achilia moto chini ya nyayo hizo, na achilia moto chini ya nyayo hizo. Hutaweza kuvumilia. Achia kibali hicho, afike anakotakiwa kufika. Embu tamka kwa kuamanisha, sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo ni siku yangu. Na unafanya biashara? Nilisimamisha huku tu. Fanya hivi, pokea sasa kibali cha biashara moja. Mwisho wangu wa kunena sauti kuu tatu. Pokea sasa kibali cha biashara mbili, tatu. Nimemaliza, nimemaliza na imekuwa. Tulia, tulia, tulia. Hakuna atakaye kiishi kibali chako tena. Naongea na mtu, siongei na jini ndani yako. Naongea na mtu aliyekuwa anakiishi kibali chako. Naongea naye sasa, mwanadamu kabisa aliye hai. Naongea naye sasa, hautatumia kibali, hautatumia kibali chake tena, hautatumia kibali chake tena. Itii mamlaka, tii Mamlaka. Unakifanyia nini? Kibali hicho unakifanyia nini? Kibali hicho unakifanyia nini? Unakifanyia nini? Kibali hicho unakifanyia nini? Hebu sema kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ni saa imefika ya kukiishi kibali changu. Saa imefika ya kukiishi kibali changu mahala popote pale, na kiamuru kibali changu njoo kwa jina la Yesu. Mahala popote pale, kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, nachomoka kwa jina la Yesu, nachomoka kwa damu ya Yesu, nafuata kibali changu, nakifuata kibali changu. Ni kile kibali cha biashara, ni kile kibali cha kazi, ni kile kibali cha mafanikio, ni kile kibali cha biashara, ni kile kibali cha safari. Nafuata sasa kibali changu, kibali cha safari yangu nakifuata sasa kwa damu ya mwana-kondoo, nakifuata sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Kile kibali cha safari yangu nakifuata kwa namna rohoni, na kwenda sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa namna rohoni na kwenda, na kwenda, na kwenda ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na kiamuru kibali cha safari yangu njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Kibali cha safari yangu njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Kibali cha safari yangu njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni ile safari ya kibiashara, ni ile safari ya huduma, ni ile safari ya elimu, ni ile safari ya mafanikio, ni ile safari ya uzao wangu. Na kwenda kwa namna rohoni, nafuata kile kibali, kile kibali cha safari yangu. Na kiamuru ulimwengu wa roho njoo kwa jina la Yesu. Na kiamuru ulimwengu wa roho njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Kibali changu njoo, kibali changu njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Naamuru ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, naamuru ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kibali changu njoo, kibali changu njoo kwa damu ya mwana-kondoo, kibali changu njoo kwa damu ya mwana-kondoo, kibali changu njoo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kile kibali cha safari yangu ni safari ya kikazi, ni safari ya kiuchumi, ni safari ya kimafanikio, ni safari ya kifedha, ya kielimu, ya kibiashara, ya ufugaji, ya huduma. Leo nafuata kibali hicho kwa jina la Yesu, nafuata kibali hicho kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kiamuru njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Kibali changu kije, kibali changu kije. Yoyote yule anayekiishi kibali changu, yoyote yule anayekiishi kibali changu, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana. Na agiza, achia kibali hicho, achia kibali hicho, achia kibali hicho, achia kibali hicho kwa damu ya mwana-kondoo, achia kibali hicho kwa damu ya mwana-kondoo, achia kibali hicho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Iko hivi, zamu ya upande wa huko sasa. Iko hivi, unaweza ukawa na safari, kama kibali hakipo huwezi kufika mwisho wa ile safari. Unaweza ukawa na safari ya mafanikio fulani fulani, safari ya kusudi fulani fulani, kama kibali hakipo ni vigumu kufika mwisho wa ile safari. Na endapo kama utafanikiwa kufika mwisho wa ile safari, matokeo itakuwa ni hasi wala sio chanya. Nini? Kibali hakipo.
Mama, ni saa yako sasa. Naongea na we mama unayekunywa maji. Ni saa yako sasa ya Mungu kukutendea muujiza wako. Sawa eh? Ni saa yako sasa ya Mungu kukutendea muujiza wako. Shida unayoiona ndani ya mwili wako kwa maana ya huo ugonjwa, mimi nasema sio ugonjwa. Mimi nasema sio ugonjwa kwa habari ya shida hiyo, ila upo kwenye safari. Safari yako hii kibali hakipo. Kwa nini hakipo? Mbele ya hiyo safari wapo walioyaona mafanikio, wako walioyaona matunda yatokanayo na hiyo safari. Walichokifanya ni kuondoa kibali. Unakwenda kwa ugumu, unakwenda kwa uzito, kama gari lililotolewa magurudumu yake, kwenda kwa uzito, kwenda kwa ugumu. Lakini kibali kinaporejea, kinaporudi kwako, kesi hiyo imeisha. Niletee viatu vyako wewe mwenyewe. Unaniruhusu ili kuzuia kusudi la safari yako kuanzia saa hii. Mtego huo na utegua kwa jina la Yesu moja. Mtego huo na utegua kwa mamlaka ya jina la Yesu mbili. Mtego huo na utegua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tatu. Na ufyatua ulimwengu wa roho, na ufyatua ulimwengu wa roho, na ufyatua ulimwengu wa roho. Ninyi mliokaa chini ya nyayo hiyo, kwenye kidole hicho, na mimina moto na kwenda, na mimina moto na kwenda, na mimina moto na kwenda. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, na haribu makao yenu, na haribu makao yenu, na haribu makao yenu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na yateketeza hayo, na yateketeza hayo, na yateketeza hayo. Achieni kibali chake, mbele yake upo ushindi. Achieni kibali chake, mbele yake yapo mafanikio. Achieni kibali chake, mbele yake upo ushindi, yapo mafanikio. Naongea na wewe mjumbe wa kuzimu, wakala mwanadamu, na nena na wewe mjumbe wa kuzimu, wakala mwanadamu, ng'oka ndani yake, achia maisha hayo, ng'oka ndani yake, achia maisha hayo, ng'oka ndani yake, achia maisha hayo. Na amuru ng'oke, na amuru ng'oke, na amuru ng'oke, na amuru ng'oke, kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu. Ng'oka sasa, ng'oka sasa, na mimi na moto, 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 Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na kuteketeza, na kuteketeza. Hebu mwachieni tu mumgadi tu. Na kuteketeza, na kuteketeza kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa njia ile ile, kwa njia ile ile. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Mwache huyo, mwache huyo, mwache huyo. Ng'oka, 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 ng'oka na ulemavu wako, ng'oka na ulemavu wako. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Na kuagiza sasa, wakala wa kuzimu, wakala wa kuzimu, wakala wa kuzimu, uliyechimba shimo, uliyechimba shimo na kutumbukiza mwenyewe, na kutumbukiza mwenyewe kwa damu ya mwana kondoo, na kutumbukiza mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kutumbukiza, na kutumbukiza ulimwengu wa roho, na kutumbukiza ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia safari yake yenye kibali, achia safari yake yenye ushindi, achia safari yake ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja, na haribu, navunja, na haribu silaha zote, silaha zote, silaha zote za kishetani, za kijini. Teketea sasa, teketea sasa, yeyuka, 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 yeyuka kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Makao yenu kuzimu chini. Na hesabu mpaka tatu. Moja, unakwenda. Mbili, unakwenda. Tatu, nimemaliza, naelekea shimoni. Simama uliye mzima, simama uliye mzima, mwenye uponyaji ndani yako. Tembea sasa. Tatizo hilo lilikupata toka lini? Kuna wiki ya pili. Ilianzaje?
Nilikuwa nakusanyia pesa ya Wamasai. Nilikuwa nakusanya pesa ya Wamasai. Narudi nyumbani nasikia mchoko kama vile nimechoka sana.
Wiki ya pili. Umekuwa ukienda kwa mwendo huo wiki mbili. Ulitumia dawa
Nilitumia dawa za kuchua.
za kuchua tu. Nitazame. Sema asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Umeniponya.
Umeniponya.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Umeondoa udhaifu ndani ya viungo vya mwili wangu.
Umeondoa udhaifu ndani ya viungo vya mwili wangu.
Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu.
Ninakushukuru Kwa kuwa mwenye nguvu.
Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu.
Nakushukuru Mungu mwenye nguvu.
Nafunga roho ya malipizi na visasi juu yangu mimi, juu yangu mimi.
Nafunga roho ya malipizi na visasi Juu yangu mimi.
Shika tumbo, naona inaelekea kwenye uzao wa tumbo lako. Sema nafunga roho ya visasi na malipizi juu yangu mimi na juu ya uzao.
Nafunga roho ya visasi na malipizi juu yangu mimi
Tamka Bwana. Naona silaha inapiga kona, inaelekea kwenye uzao. Naiweka nguvu kwenye kinywa hicho, uyatamke haya. Sema kwa damu ya Yesu. Pokea kinywa cha kutamka hayo, la sivyo nitasema badala yake. Mwache, usishindane naye na kutega hapo hapo chini. Usishindane naye, tenda wapi? Amka. Njoo yatamke haya. Mwekee maiki aseme hayo. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naifunga ile roho ya visasi na malipizi juu yangu mimi, juu ya uzao wangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naifunga ile roho ya kisasi na malipizi juu yangu mimi,
Naomba badala yake sasa. Mngemwacha atamke mwenyewe. Sasa naomba badala yake. Baba Mungu, ninakushukuru. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Hapo hapo chini. Hiyo mikono iliyokushika, pokea paralyze. Pokea paralyze ya hiyo mikono.
Naomba badala yake, bora mngemwacha atamke yeye. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Ninaifunga roho ya visasi na malipizi juu ya mama huyo, juu ya uchumi wake, juu ya uzao wa tumbo lake. Kuanzia saa hii, atakayejaribu kunyoosha mkono juu ya mama huyo, juu ya uchumi wake, juu ya uzao wa tumbo lake, Baba, upanga wako huyo kamata, upanga wako ukamwage damu, ukamwage damu, ulimwengu wa roho ukamwage damu, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, ninaomba ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya visasi na malipizi juu ya uzao, juu ya kazi ya mikono yake, juu ya afya yake, naifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na watu wote tuseme amen. Mama, unaweza kulukaluka sasa eh? Luka basi nikuone. Unaruka Kimasai. Chukua viatu vyako. Naona raha ya kuwa kwa Yesu eh? Ungekaa nyumbani, ungeendelea kuchechema. Shukuru Bwana. Chukua viatu vyako ukaketi mama. Sasa aliyeyafanya hayo, unasikia mama? Sikiliza maelekezo. Aliyeyafanya hayo utamuona mtaani kwako akitembea kama ulivyokuwa unatembea wewe. Utakapomuona tu jua ndo yeye aliyeyafanya hayo. Wala usimsemeshe, wala usimsemeshe. Aketi mama, Mungu amekusaidia. Sasa unamwona, unaweza ukakuta huyo mama pengine anafanya kazi ama biashara. Kusudi la biashara la kazi ambalo Mungu ameliweka ndani yake aliwezi kudhihirika kwa kuwa ni mgonjwa. Kibali kimeondoka, udhaifu umeingia, matatizo yameingia, tabu imeingia. Wewe unayekula kitambaa hicho, kipeperushe hivi mara tatu. Moja, tena mbili, tatu. Leso hiyo ikawe kibali kwenye maisha yako kuanzia sasa. Leso hiyo ikawe kibali. Leso hiyo ikawe kibali kwenye maisha yako. Simama na kitambaa chako kwanza. Tena, tena, tulia. Kibali hicho Mungu anakiachilia kwako sasa. Utasoma wewe. Utasoma. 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 Hebu njoo. Sogea mpaka hapa. Upo. Naitwa nani? Angel. Kusudi aliloliweka Mungu ndani yako litathibitika, litatimia. Kibali cha Mungu Yehova kiwe juu yako, kusudi lile likadhihirike, kusudi lile likadhihirike. Ulimwengu wa walio hai, ulimwengu wa walio hai, asipatikanike wa kukupinga, asipatikanike wa kukuzuia, asipatikanike wa kukuzuia. Kusudi likadhihirike ndani yako. Na iachilia neema ya kibali cha kusoma shule na kufanikiwa.
Cha kusoma shule na kuelewa, cha kusoma shule na kufaulu, cha kusoma shule na kufanikiwa. Neema hiyo iwe juu yako, nuru ya Kristo Yesu ikaangaze. Na mimi ninaamuru kuanzia saa hii na iachilia nguvu ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa utatu wake mtakatifu. Leso hii ingiapo ndani ya nyumba uishio, leso hii ingiapo ndani ya nyumba uishio, leso hii ingiapo ndani ya nyumba uishio, kazi za kishetani zikaharibike, kazi za kishetani zikateketee, mamlaka za kuzimu zikaangamie, na utukufu wa Mungu Baba uangaze juu yenu. Mnalia nini? Mnalia nini? Mnalia nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kibali. Kibali. Kuna watu tuko hapa lakini vibali vyetu haviko hapa. Vilishaibiwa, vilishachukuliwa, na vingine vilishapelekwa kwenye soko la dunia. Nikisema soko la dunia ngumu kunielewa kabisa. Ulikuwa na kibali cha safari hakipo, kilishauzwa kwenye soko fulani, ulimwengu fulani. Hakipo cha elimu, hakipo. Haukutakiwa kuwa hivyo ulivyo, wala uzao wa tumbo lako kuwa hivyo ulivyo. Lakini kiko mahala fulani. Unajua, unaweza kuwa unang'ang'ana, mchungaji, nahitaji ndoa, nataka niolewe. Je, kile kibali chako cha ndoa, cha kuolewa kipo? Sio tu nataka niolewe ama kuoa. Una hicho kibali cha kuoa? Una hicho kibali cha kuolewa? Kile unachokihitaji, narudia tena, kile unachokihitaji ama unachokitaka, kibali chake kipo. Hapo ndo tunapokosea sana. Tumekuwa tukikosea, matokeo yake unaweza ukajikuta unaenenda kimwili, unaenenda kimwili. Unachotaka kufanya kibali chake hakipo. Ndio maana usikivu ama kusikilizwa unakuta hakupo. Wala usimlaumu asiyekusikiliza, kibali hakipo. Kitakapokuwepo usikivu ama kusikilizwa, utasikilizwa. Yaani kibali kikiwa kipo, vitu vingi. Akatumwa Samueli kwenda kwenye nyumba ya nani? Wale wanaosoma Biblia, akiwa na ile pembe ya mafuta kwenda kwenye nyumba ya nani? Samueli akatumwa kwenda kwenye nyumba ya nani? Ya Yese, akiwa na pembe ya nini? Kuna kusudi maalum ambalo Mungu ameliweka ndani yake, anamtuma nenda mpaka kwenye nyumba fulani ukafanye 1, 2, 3. Alipofika pale, baba mwenye nyumba yule mzee akawaandaa wale watoto. Kila anapotaka kujaribu kumimina mafuta yale, Mungu Yehova anakataza, sio huyo. Maana yake hana kibali cha upako wa mafuta hayo, kwamba kusudi ambalo limo ndani ya mafuta hayo alimuhusu huyo. Kwa hiyo hana kibali huyo. Akiletwa huyu, Mungu akamwambia siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, kwamba huyu Shama jitu liko hivi limepanda, kwamba huyu Eliabu yuko siangalii kama mnavyoangalia. Kakataa. Baadaye akamuuliza, una watoto hawa tu? Akasema kuna kamoja kako huko kanachunga chunga. Akamwambia hapa hali mtu akai mtu mpaka amekuja.
Daudi alipofika tu anaelekeza pembe, Mungu akasema naam, huyo ndiye, maanake pana kibali. Kumbe mafuta yale ni mafuta yenye upako, yenye nguvu kuitenda kazi ya Bwana, na ndio mafuta yale yale yaliyokwenda kumwangamiza yule mtu wa vita tangu utoto wake Goliati. Daudi akamsema, ni nani huyu anayetukana majeshi ya Bwana akaishi? Anayasema hayo ni nani anayetukana majeshi ya Bwana akaishi? Kwa kuwa ndani yake kuna nguvu ya kibali cha kuweza kumwangamiza yule Goliati. Mimi sihangaiki, silaha zako ulizobeba hizo hizo ndo nitakazozitumia kukuangamiza. Lakini nini? Niko kwenye eneo la kibali, kwamba kibali kile cha mafuta yale kilikuwa yanamuhusu Daudi, sio Shama, sio Yese, sio Yese na wengine wote wakina Eliabu, sio hao. Yaliyokuwa yanamuhusu hakuwepo pale. Akamwambia mleteni, walimsubiri, ili walazimu kumsubiri. Nini? Kibali. Na akaifanya kazi ya Bwana kama Mungu alivyokusudia ndani yake. Lile kusudi ambalo aliliweka ndani yake likafanyika, lakini kupitia kile kibali cha upako wa yale mafuta. Sasa uking'ang'ana hivi leo, sehemu ambayo ulikuwa unaenda kwa uzito kama gari lililoondolewa magurudumu, hakutakuwa na uzito. Huyu mama nilipishana naye pale asubuhi, nilikuwa nimesimama na dada mmoja anapita. Nani alimshika mkono? Ndio mmekaa pamoja. Shika mkono, una nini? Nikamwambia hamna ugonjwa, ila kwa kuwa ni siku aliyoiandaa Bwana utapokea. Inawezekana wewe ukawa chanzo cha kubadilisha lile somo. Bwana anamtafuta hata mmoja aweze kumfungua. Nashikwa mkono, unapanda ngazi. We kilema, sio kilema, viungo vimekamilika. Nini shida? Huwa napenda kuambia watu mara nyingi, na huwa napenda kuambia usinikoti vibaya. Huduma yako ya kwanza, wewe unayemwamini Kristo Yesu aliyekufa pale msalabani, piga majeshi ya kutosha, omba vya kutosha, alafu kisha kama unaelekea hospitali nenda, ili kama kuna shida basi vipimo vikatoe majibu sahihi. Umeelewa eh? Ulipata shida mguu gani? Ulikuwa na shida mguu gani? Upande? Unaona, alikuwa na shida upande wa kulia. Itakugharimu sasa. Sasa ile shida kwamba nairudisha upande wa kushoto. Nimemaliza, tembea. Simama. Ile shida nairudisha upande wa kushoto kama ilivyokuwa kulia. Tembea mama, haujapagawa. Simama. Ni maneno yanaweza yakatamkwa yakakupata. Vidole vingapi hivi? Vingapi? Eh? Vingapi? Vingapi? Na kuondolea uwezo wa kuona. Nitazame. Na kuondolea uwezo wa kuona. Na jicho lako pe. Vingapi? Eh? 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 Vingapi? Unaweza ukasema Anaekti. Nakupa uwezo wa kuona vingapi? Utahangaika ukipata shida, kimbilia kwanza msalabani, anza kuomba kwanza. Nje hapo itakugharimu, utaishiwa we. Kumbe mtu anakutengenezea tu, kachungulia ulimwengu wa roho, kaona una kasenti, anaachilia kaupofu pale. Utatumia hela paka zitaisha. Kimbilia kwa Yesu msalabani. Hatua ya kwanza. Sikuzuii kwenda huko. Usinikote vibaya, nenda, lakini anza sasa. Anza sasa na Mungu kwanza, ili utakapokwenda upate majibu sahihi. Tusiangamie kwa kukosa maarifa. Aliyelala pale alikuwa analia nyau nyau nyau. Nikajiuliza ni mwanadamu lakini analia nyau. Ule mlio naweza nikauhamisha kwa huyo mama. Nihamishe. Moja. Mbili. Nahamisha kwako. Ule mlio wa nyau nyau. Acha, tulia, lala kuna nahamisha moja. Alafu yule atainuka kule. Mbili. Tatu, nimemaliza. Yatosha. Anaitwa nani huyu? Sabrina. Haya, tutamuita wote kwa wakati mmoja. Sawa eh? Wote tutatamka haya maneno. Sema: kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila silaha ya uovu na uharibifu iliyoelekezwa kwa Sabrina, na kwenda kinyume na silaha hiyo kwa jina la Yesu. Wewe jini uliyevaa sura, uliyevaa umbo la paka, nasimama kinyume na wewe ulimwengu wa roho, nasimama kinyume na wewe ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeweka makao yako ndani ya tumbo la Sabrina, umeweka makao yako ndani ya tumbo la Sabrina, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana ndani ya tumbo hilo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja makao yako kwa miaka mingi ndani ya tumbo hilo, navunja ngome yako kwa miaka mingi ndani ya tumbo hilo, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Kuanzia saa hii namkomboa Sabrina mahala alipowekwa kwa namna rohoni, na safiri na kwenda ulimwengu wa roho. Ninaamuru Sabrina, njoo kwa jina la Yesu. Ninaamuru Sabrina, njoo kwa jina la Yesu. Ninaamuru Sabrina, njoo kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya nne ninaamuru Sabrina, Njoo kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya tano ninaamuru Sabrina, njoo kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya sita ninaamuru Sabrina, njoo kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya saba iliyo kuu, Sabrina, popote pale ulipo, njoo kwa jina la Yesu. Tulia sasa. Ninaamuru Sabrina, ingia ndani ya mwili wako. Jini uliyekaa ndani yake kama umbo la paka, mwenye mwili amekuja. Hamwezi mkaishi watu wawili ndani ya jengo moja. Mmiliki ni mmoja tu Sabrina, mmiliki ni mmoja tu Sabrina, mmiliki ni mmoja tu Sabrina. Ng'oka sasa, ng'oka sasa, achia moyo wake, achia akili yake, achia ufahamu wake, achia kumbukumbu yake, na kuamsha sasa Sabrina kutoka kwenye usingizi wa kichawi, na kuamsha Sabrina, na kuamsha Sabrina, na kuamsha Sabrina. Amka sasa, amka sasa, amka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea akili yako, pokea ufahamu wako, pokea kumbukumbu yako, amka uwe sawa kwa jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Saa imefika, nayo ni sasa ya kumsihi Bwana aseme na yule ambaye ana vibali vyetu, na yule ambaye ameshikilia vibali vyetu, aseme naye, aseme naye. Atakaposema naye kama alivyosema na samaki, ataviachilia vibali vyetu. Haijalishi ni kibali cha kazi, haijalishi ni kibali cha mahusiano, ni kibali cha safari, ni kibali cha huduma, cha fedha. Kuna watu wana vibali bwana vya kushika fedha. Nikigusa hilo eneo hapata tosha hapa. Kibali cha kushika nini? Fedha. Lakini kile kibali hakipo. Anacho nani? Kama ambavyo Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki, Mungu akasema naye, samaki akamtapika Yona pwani. Mungu aseme na kila aliye na vibali vyetu, atakaposema nao, atakaposema nao, atakaposema nao, hakika vibali vyetu vitarejea, vibali vyetu vitarejea. Tutakuwa vile ambavyo Mungu alikusudia kwayo tuwe. Amen, amen. Sasa ni saa ya kumsihi Bwana ambaye ni Mungu Yehova kwamba haijalishi kibali changu ijapokuwa kipo kwa fulani, kipo kwa fulani, kipo kwa fulani, aliyenacho akiachilie. Kipo kwa fulani, aliyenacho akiachilie. Sawa eh? Sawa eh? Nasema hivi kwa sababu kila unayemuona yuko kwenye madaraka fulani fulani, yuko kwenye uongozi fulani fulani, yuko kwenye tawala ama ngazi fulani fulani, lazima kuna muhimili ambayo ni nguvu iliyomfanya awepo mahala hapo. Kama sio ya upande wa Mungu Yehova, basi ni ya upande wa pili wa Shetani. Lakini hakuna anayeweza akakaa kwenye madaraka yoyote yale kama hakuna nguvu ya Mungu inayomsimamisha. Kama sio ya Shetani, basi ni ya Mungu Yehova. Nje ya hapo hawezi kukaa kwenye hayo madaraka. Yoyote unayemuona yuko kwenye muhimili fulani, yupo kwenye tawala fulani, yupo kwenye eneo fulani, lazima nyuma yake ipo nguvu inayomfanya atawale, nyuma yake ipo nguvu inayomfanya amiliki. Nje ya hapo huyo ni muongo. Kwa hiyo kama sio ya Mungu Yehova, basi ni ya Shetani. Sasa wako ambao wanayaishi maisha yetu, lakini ni maisha yenye vibali, ni vibali vya biashara, ni vibali vya elimu, Ni vibali vya mafanikio. Anakaa mwisho kabisa huko. Amelala. Simama ushike kiuno huku unanitazama. Hebu sema, nakitaka kibali changu, kibali cha elimu. Nakitaka kibali changu, kibali cha elimu. Nakitaka kibali changu, kibali cha mafanikio. Nakitaka kibali changu, kibali cha nyota yangu. Nakitaka ulimwengu wa roho, nakitaka ulimwengu wa mwili. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kiamuru kibali changu njoo kwa jina la Yesu. Na kiamuru kibali changu njoo kwa jina la Yesu. Na kiamuru kibali changu njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe mjumbe, wewe wakala wa kuzimu unayekitumia kibali changu leo leo unakiachilia, unakiachilia. Tulia, nitazame, nitazame. Ile nguvu inayopinga kibali chako naipeleka chini moja. Mwisho wangu kunena sauti kutatu. Ile nguvu inayozuia kibali chako naipeleka kuzimu chini mbili, tatu. Nimemaliza, iende moja kwa moja. Ukiishi kibali chako, hiyo ni amri, haibishaniwi, haipingwi. Kwani inatisha? Niangalie, usipepese macho. Natisha. Nguvu inayozuia kibali chako iende. Hii ni amri, haibishaniwi. Hii ni amri. Naongea na nyie mnanisikia, naongea na nyie mnanisikia. Iende moja kwa moja, akiishi kibali chake, akiishi kibali chake. Hii ni amri, haibishaniwi. Na haki za ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo, na haki za ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja mikataba yenu, navunja maagano yenu, na amuru yavunjike, na amuru yavunjike. Achia kibali hicho, na amuru yavunjike, achia kibali hicho. Elekea shimoni, elekea shimoni. Hii ni amri moja kwa moja. Wasalimie kuzimu chini, wasalimie. Haibishaniwi hii, haibishaniwi. Nenda, nenda. Sina kawaida ya kuacha, sina desturi hiyo, sina desturi hiyo. Na kuagiza nenda, umwache huyu akiishi kibali chake. Nenda, mwache huyu akiishi kibali chake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Makao yenu ni kuzimu chini, makao yenu ni kuzimu chini, makao yenu ni kuzimu chini. Na waagiza kwa sauti kutatu, mnarudi mlikotoka, mnarudi mlikotoka, kibali mnarudi mlikotoka, kibali chake anakiishi, mnarudi mlikotoka, kibali chake anakiishi, ulimwengu wa roho anakiishi, ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo, ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo.
Mungu, ninakushukuru. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kwa damu yako takatifu nasimama kinyume sasa na yoyote yule aliyeshikilia kibali cha mtoto wako huyo, ni mtoto wako wa kike, ni mtoto wako wa kiume, yuko aliyeshikilia kibali hicho, nasimama kinyume naye ulimwengu wa roho. Ulisema na samaki, naye samaki akamtapika Yona pwani. Saa imefika ya kusema na yule mtesi, saa imefika ya kusema na yule adui, ya kusema na yule mtaabishaji. Nami ninaomba kuanzia saa hii, yoyote yule, yoyote yule wakala mwanadamu, yoyote yule wakala wa kuzimu aliyemeza kibali cha mama huyo, kibali cha baba huyo, cha kijana huyo, cha binti huyo, cha mtoto huyo wa kike, mtoto huyo wa kiume, nami nasimama kinyume naye sasa, ulimwengu wa roho. Nalituma neno lako likawe moto, nalituma neno lako likawe moto uteketezao, nalituma neno lako likawe moto uteketezao, nalituma neno lako likawe moto uteketezao. Kwa moto huo ninaagiza kuanzia saa hii, wewe uliyemeza, wewe unayekiishi kibali hicho cha fedha na biashara, kibali hicho cha kazi na ajira, unatapika sasa. Saa imefika, saa imefika, unarudisha kibali hicho, unarudisha kibali hicho, kibali chenye nyota, kibali chenye nyota, nyota ya utawala, kibali chenye nyota, nyota ya utawala. Na agiza kuanzia saa hii Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamuru utapike, na kuamuru utapike, na kuamuru utapike. Naongea sasa na kila wakala, ewe wakala wa kuzimu, wakala mwanadamu, ewe wakala wa kuzimu, wakala mwanadamu, ndani ya ukoo, ndani ya familia, ndani ya eneo anaofanyia kazi, anaofanyia biashara, wewe unaishi kibali hicho, wewe ishi kibali hicho. Saa imefika unaachilia kibali hicho, saa imefika unaachilia kibali hicho kwa damu ya Yesu, unaachilia kibali hicho kwa damu ya Yesu, unaachilia kibali hicho kwa damu ya Yesu. Naivunja ile ngome, naivunja ile ngome, naivunja ile ngome ya kichoka, ya kijini, ya kishetani, na iamuru ivunjike, na iamuru ivunjike, na iamuru ivunjike, mahala ambapo vibali hivyo vimeshikiliwa, vimefungiwa kwenye ngome hiyo kwa namna rohoni, na kwenda sasa, na kwenda sasa mpaka kuzimu ya baharini, na vunja ngome ile mpaka kuzimu ya baharini, na ivunja ile ngome, na ivunja ile ngome kwa jina la Yesu, na ivunja ile ngome kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na agiza ulimwengu wa roho, vunjika, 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 vunjika. Na amuru sasa vibali hivyo, vibali hivyo vielekee kwa wenye navyo, vielekee kwa wenye navyo. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, vielekee sasa, vielekee sasa, vielekee sasa. Kibali cha fedha, kibali cha ndoa, kibali cha uzao, kibali cha ajira, kibali cha kazi, kibali cha huduma. Naagiza kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa sasa mikono hiyo, mikono hiyo iishi kibali hicho. Nakomboa sasa miguu hiyo iishi kibali hicho. Nakomboa, nakomboa kile kibali cha kufanya biashara, kile kibali cha safari mpaka nje ya nchi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, nateketeza kila aina ya vifungo vya kishetani, vya kijini, vya kijoka. Ninaamuru ulimwengu wa roho viteketee, viteketee, viteketee kwa damu ya Yesu, viteketee kwa jina la Yesu, viteketee kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, umemeza mali utazitapika, naye Bwana atazitoa tumboni mwako. Naongea sasa na wewe joka, naongea sasa na wewe joka uliyemeza mali, naongea na wewe uliyemeza mali. Saa ya kutizapika ni sasa, saa ya kuzitapika ni sasa.